Nirudi kule kwenye Wakorintho wa kwanza 4:15. Turudi kule. Si unapakumbuka eh? Jambo la kwanza ambalo nilikuwa najaribu kulielezea ni kwamba kwenye mwili wa Kristo tuna walimu wengi. Mwili wa Kristo haujengwi na mchungaji mmoja. Ukiamini kwamba Pastor Dickson ndo kila kitu kitakachokupeleka mbali kiko kwa Pastor Dickson tu, ni uongo. Baba wa kiroho au mchungaji uliyepewa na Mungu, yeye ni kama msingi. Yeye ni foundation. Kuta huwa hazifanani na mara nyingi na kilicho kwenye msingi, au madirisha yafanani na kilicho kwenye msingi. Sasa imagine kwamba tuchukulie kwamba msingi ukasirika, unasema mimi kila kitu cha nyumba hii kinajengwa kwa material yangu tu. Kuta zote za msingi ni tofali, na kuta ni tofali, madirisha tofali, bati tofali. Tuende taratibu ili nikueleweshe. Hii nyumba itakuwaje? Si itakuwa tofali. Ila sasa mwenye hekima anajua kwamba nyumba ili iwe nyumba bora inahitaji materials tofauti tofauti. Wewe pia ni nyumba. Biblia inasema wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe ni maskani ya Mungu, maana yake ni makazi ya Mungu, ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kama nyumba unapaswa kuwa na foundation, msingi fulani ambao unaeleweka wa fundisho sahihi, msingi unaoeleweka wa kitu kinachokufanya usiweze kurudi nyuma wala kuacha hata wokovu wala kuacha imani. Hicho ndio ambacho unapaswa ukipate kwa baba wa kiroho. Lakini pia uwezo wa kupambanua na kutofautisha fake original unapaswa kuvipata kwa baba. Baada ya hapo sasa unaweza na wewe pia ukaanza kuona kuna kitu ukisikiza dakika 5 tu unasema hii hapana, hii sio ya kwetu. Hapana, huyu simsikilizi tena. Huyu hapana. Hapana. Hata kama ana maandiko mengi anachokipresent, moyo wako unakataa, unasema hapa kuna uongo. Hapo sasa ni ushahidi kwamba kweli una fundisho chini ambalo limekusaidia kuweza kujua material fake na original. Sasa kwa hiyo kuna kitu katika Kristo au katika mwili wa Kristo ambayo maana yake ni kwamba katika mwili wa Kristo kuna watu wana vitu ambavyo baba yako wa kiroho hatakuwa navyo. Kama ni mjanja ana hekima, yeye ndo anayewafunua watu. Na njia rahisi hata ya kufuata, angalia watu ambao baba yako anawasema, anawasikiliza, wewe ndo uwasikilize. Ambao hajawahi kuwasema, achana nao hata kama ni wazuri. Kwa sababu kitu ambacho baba yako unayemwelewa na kumwamini, yeye akiangalia, wewe unakiangalia ili iweje? Yeye akisikiliza, wewe unakisikiliza ili iweje? Kama sio lazima. Huyo mtu unayemwangalia hujawahi kusikia mimi namtaja hata kwa bahati mbaya. Huoni kwamba unaingiza, unachanganya mambo? Haya. Jambo jingine kwenye ule mstari wa Korinto wa kwanza 4:15. Maandiko mbali ya kusema kwamba ingawa mna wakumi, mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba. Kitu kingine kwenye hilo andiko ni kwamba hakuna mtu mwenye baba wengi, yani baba wawili, watatu, wanne. Baba wa kiroho na baba zangu wa kiroho watatu. Kuna kitu kama hicho. Kama ambavyo haiwezekani.